Naitwa Ima Jonathan Kenneth toka Vingunguti. Wamekuja vidole wametuvamia pale kazini kwetu pale. Tunapiga hesabu zetu, wametuvamia huku na huku, wametukua bangi zao mfukoni, wametuwekea pale ili kutukamata. Tukamwambia sisi hapa mnatupeleka wapi? Twendeni. Wakaanza fanyaje kutunongoneza masikioni. Twendeni hapo mbele tunaenda kuachia hata mtu pata kidogo. Tukamwambia sisi hapa hatuondoki. Kwa sisi tumefanyaje? Ndio akasema wewe basi tuondoke, ndio basi wakachukua bomba la baskeli wakaanza kumpiga dogo kichwani. Dogo baada ya kufanya hivi, zilipotoka hela akaokota akakimbia. Ndio ilivyokuwa hivyo brother.
Hela ilikuwa kama kiasi gani?
Hela nyingi tu, ng'ombe 20 kwa hela nyingi pale, dogo 26,000 pale, hela zilikuwa nyingi tu.
Kwa hiyo huyo dogo sasa hivi yuko wapi?
Ipo ndani mule kituoni hapo ndo sasa hivi ndio tupo sasa hivi wameweka pale, ndo wachukua vidole ndo waanze kuongea nao pale.
Kwa hiyo vidole alivyofika nyinyi kwamba cha kwanza tu kwamba ni kukupigeni.
Alipofika tu akaanza kutusearch kwanza. Nyanyukeni, tumefanyaje? Mbona mnavuta sigara? Basi sigara ziko wapi? Ndio hivyo wakachukua sigara zao mfukoni kutuwekea pale ili kutupa kesi. Tukamwambia sasa nyinyi mnatupeleka kwanza pale kubishana nao, ndo wakachukua bomba la baskeli na kumpiga mpaka bomba lenyewe limevunjika, bomba la baskeli.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi kwa pamoja mnachukua uamuzi gani au ni kitu gani ambacho kinafuata sasa?
Na sisi tulishaambiwa vidole marufuku. Sasa sisi wakatuambia vidole umetoka wapi na pingu ametoa wapi wakafunga tu mtaani.
Au vidole hao hapo polisi hapo. Kwanza mimi ni mwenyewe ni mwanga wa hilo tukio. Kuna siku mimi wamenikamata bila sababu za msingi. Sawa, nitakuonyesha na makovu ndio nilivyoumizwa. Umeona nimeumizwa? Umeona? Kwa sababu gani nimewaambia tu hao vidole. Sasa uungwana huo. Sio ungwana. Alafu kibaya zaidi alichonisikitisha mkuu wa kituo wa polisi wa hapa akanithibitishia kwamba wale anawatambua na anasema waache wafanye kazi, na maana wao ni maaskari. Hawajui kukamata watu, wanakamata ovyo watu bila sababu.
Kwa hiyo wewe maoni yako au ushauri wako ulikuwa nini?
Maoni yangu hao hawatakiwi kuwepo pale kwa sababu kwanza sio polisi. Kama wana nia kuwa polisi waende CCP wakasome. Sio polisi wale, sio kazi yao. Kwani kazi yao hilo? Hao hao ndio wezi, hao hao vidole, wezi hao hao. Ndio hao hao kila siku wanashingizia watu, oh, wanakuta watu wanakunywa pombe, anachukua bia anaweka mfukoni anasema walikuwa wanakunywa pombe bila sababu.
Nasema hivi kuhusu masuala ya hawa maaskari, hawa vidole tumewachoka, sawa, hatuwataki kuanzia watoto zetu mpaka sisi wenyewe wa mama tumewachoka, sio mitaani, sio vichochoroni. Siku hiyo kama mimi sikio niko nyumbani kwangu, nimechukua bia yangu nimekaa na kunywa, wamekuja wamenikamata, wamekuja hapa wamechukua shilingi 20,000. Wanasema tumekuta unakunywa pombe hata nyumbani kwako. Bwana, kama ni Makonda sijui nani, kwa kweli mambo mengine haya punguzeni. Sisi tumechoka kunyanyasika. Wakikutwa vijana wawili watatu wamekaa wanakamatwa. Oh, twendeni mnavuta bangi hata kama wavuti. Kwa hiyo tuwamwagilie watoto wawe kama mchicha, wakuwa kama mbuyu. Haraka haraka. Tumewachoka. Tumewachoka. Yeye mwenyewe kakua mpaka kaota ndevu. Unaona? Sisi wenyewe maki mtu hata avuti bangi, mwingine hajui kunywa pombe, lakini anakamatwa. Kwa kweli hili swala tumelichoka, tumelichoka. Kama ndo Makonda, sio nini? Yaani ndio baba, naomba huko kama utatuangalia, tumechoka.
Poleni kwa wale ambao mliopata na mitihani. Nilikuwa na katibu wa mbunge wa jimbo la Segerea Bona, tulikuwa na kazi yetu moja tu leo. Ilikuwa tunakagua hii barabara ya Machinjioni Vingunguti, sawa? Tujue namna gani tunaweza tukaiboresha kwa sababu itajengwa mwezi wa 7. Ghafla tukapigiwa simu na mwenyekiti wa soko la Ugelea kwamba kuna vijana wawili wamepigwa, hali zao sio nzuri na wamevishwa pingu. Kwa hiyo wakati tunatoka kuja kituo cha polisi, kuna kijana mmoja nikawa namuona kachanganyikiwa, nikamwita. Baada ya kumwita wakaja vijana wengi sasa kunielezea ile tukio lilivyokuwa. Kwa hiyo ilibidi nishuke ndani ya gari, na bahati nzuri au mbaya mkuu wa kituo naye akashuka. Sisi tumeelewana eh?
Alivyoshuka kukaa na taflani kubwa kwa wale ambao mlikuwepo pale. Si tumeelewana? Baada ya kutokea ile taflani, tukatumia busara kwamba wale walengwa ambao walihusika pale wapelekwe kwenye kituo cha polisi. Tukakaa kwenye kituo cha polisi. Bahati nzuri au mbaya, mkuu wa kituo akasema hatuwezi tukaongea jambo lolote, lazima zile pingu zipatikane. Bahati nzuri kumbe wale vijana waliofungwa zile pingu walikuwa wapo kwenye soko la Ogelea, na mwingine kapigwa, hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo tulichokifanya, mkuu wa kituo akaagiza wale watu waje, na wakaja, hadi hivi sasa wako ndani. Lakini nilichopata faraja ni kwamba wamekuja tayari wana magambuti yao, inaonyesha ni vijana ambao wanafanya biashara zao katika soko la Ogelea. Kwa hiyo mkuu wa kituo akasema kwamba sisi tumekwenda pale kukamata watu ambao ni wahalifu na wavuta bange. Hadi hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi, wale wamewekwa chini ya ulinzi na kuangalia utaratibu namna gani watapelekwa hospitali, lakini akasema tunafungua ili jalada, nia na mazumuni hawa taratibu za zamana zichukuliwe ili waweze kutoka. Lakini mimi kama diwani, kwa hali ambayo ilikopo nayo hivi sasa ya ile situation ya vidole, tumekubaliana na mkuu wa kituo lazima tukae chini tujue ili jambo linafika mwisho vipi, kwa sababu vidole hivi sasa hawakamati tu ile kawaida kwamba huyu mhalifu nimchukue nimpeleke ndani.
Kuweza kupata habari zote kutoka hapa Moco TV, bonyeza subscribe, na ili uweze kupata taarifa, bonyeza alama ya kengele.